Ndugu zangu, mvua zimeanza kunyesha. Mvua zimeanza kunyesha. Na asilimia 75 hadi 80 ya Watanzania ni wakulima. Na bahati nzuri mwaka huu jembe halikututupa. Unaposikia watu wanalalamika bei ya mahindi, wakulima wanashangilia. Nasema uongo? Ukiona wengine wachache wanalalamika bei ya mahindi iko juu, nina uhakika wakulima wanashangilia. Nataka wakulima washangilie zaidi. Na nataka nilizungumze hili wazi kwa Watanzania wote. Ukiona mahindi ni yako juu, nenda ukalime yako. Narudia tena, ukiona mahindi yako bei ya juu, nenda ukalime yako ya bei ya chini. Biashara hii ni lazima iwe huru. Mkulima anatafuta mbolea, anahangaika mle, anafukuzana na nyoka, matope ni yake, wakati wa kuvuna ni yeye, halafu avune umpangie bei, bei itajipanga yenyewe. Akikosa wanunuzi na mahindi wake amepewa juu, atabalala nayo mahindi yake. Kwa hiyo hili nataka niwaeleze ndugu zangu, wakati wa kuwapangia bei wakulima mazao yao umeshakwisha. Katika kipindi changu sitapanga bei ya mkulima, na mimi ni mtoto wa mkulima, ninafahamu maana ya kulima. Sasa wale wanaotaka bei nzuri ya mahindi au ya mpunga, mchele au matikiti maji au kitu chochote, huu ndio wakati wa kutengeneza bei nzuri. Mvua zimeanza kunyesha, na wewe ukawe na ukashamba kako. Na niwaombe ndugu zangu wa Morogoro, mkoa wa Morogoro ni miongoni mwa mikoa ambayo ni muhimu sana katika uzalishaji wa kilimo. Kwa mwaka jana, mkoa ulioongoza kwa ajili ya mazao ya kilimo ulikuwa Songwe. Mkoa wa pili ulikuwa Rukwa. Mkoa wa tatu ulikuwa Katavi. Ninawaomba basi ndugu zangu wana Morogoro, viongozi mpo, mkahamasishe watu kufanya kazi, ili sifa ya mkoa wa Morogoro kwa uzalishaji katika mazao ya kilimo ambao ulikuwepo katika miaka mingine yote uweze kuendelea.